Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, wenye lengo la kulitangaza neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu hapa duniani, kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, sawa sawa na asemavyo maandiko. Siku ya leo tutakuwa tukiendelea kujifunza kutoka kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza, na leo tutakuwa tukianzia ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Tunaona hapa Yohana, kusoma mistari ya nyuma, walikuwa na muhoji ni kwa mamlaka gani au ni kwa namna gani au kwa sababu gani Yohana basi anabatiza, ikiwa Yohana alikuwa amekana vile ambavyo tafsiri kadhaa ambazo walikuwa nazo juu ya Yohana Mbatizaji. Na swali lilofuata ni kwamba kwa nini Yohana anabatiza hasa, ikiwa yeye si Eliya, ikiwa yeye si Kristo, au akiwa si nabii yule ambaye alikuwa akimdhani wao. Na tunaona majibu ya Yohana kwenye mstari wa 26, hii Yohana sura ya kwanza mstari wa 26, Yohana anasema akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua. Moja ya jambo la kwanza ambalo nataka tuone hapa, jambo ambalo Yohana analifanya ni kwamba Yohana anavuta umakini kutoka kwake na anajaribu kurudisha umakini kwa Kristo. Moja ya jambo la msingi ambalo ni rahisi sana, unaweza likakuta linatokea ni kwamba ni kusahau nafasi zetu au kusahau kurudi kwa, au kuwarudisha watu kumtazama Kristo. Kuna wakati Mungu, kwa neema ya Mungu, tunaweza tukawa tunafanya mambo makubwa kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo Mungu anakuwa ametuweka, lakini swala la msingi sana ni kwamba je, tutaenda na tunasema na ule moto ambao unakuwepo, kwa maana ya kwamba watu wanaweza wakasahau lengo la kwanza na kubaki kwenye vitu ambavyo vinaonekana au kwa vitu ambavyo vipo au kwa vitu kadhaa ambavyo vinaonekana ambavyo ni dhahiri kwa wakati huo, na kusahau lengo la msingi ambaye ni Kristo. Hapa tunaona Yohana baada ya kuwa wamekaa na kujaribu kumhoji Yohana ni nani na vitu namna hii. Tunaona hapa Yohana anajaribu kuvuta umakini kutoka kwake na kurudi kwa Kristo. Na hapa anajaribu kueleza akisema, anawakumbusha kwamba yeye amekuwepo hapo kwa ajili ya kusawazisha na kuweka njia au kutengeneza njia kwa ajili ya Kristo au kwa ajili ya Masihi ambaye anatarajiwa kuja. Lakini pia sehemu ya pili hapa anasema mimi nabatiza kwa maji, ya kwamba ubatizo ulikuwa ukiufanya ulikuwa ni watu wenye mamlaka katika dini au watu ambao walikuwa wenye nafasi ya kubatiza watu wengine, ilikuwa ni watu ambao wako kwenye wana mamlaka katika dini au watu ambao walikuwa wakitambulika na dini kwa kipindi hicho, kipindi cha Wayahudi. So jambo ambalo tunaliona hapa ni kwamba kulikuwa na utofauti ambao Yohana alikuwa anajaribu kukumbusha kati ya watu ya nini ambao ubatizo yeye ameubeba, lakini pia nini watarajie ikiwa Kristo atakuja au Masihi atakuja. Sasa Yohana hapa anajaribu kuweka utofauti wa ubatizo ambao anaufanya, lakini pia ni nini watarajie ikiwa Yesu Kristo atakuja au ikiwa yule Masihi wanayemtarajia atakuja. Hii ikionyesha kwamba mtegemee zaidi na au mtegemee zaidi ya yule ambaye anakuja mbele yangu, si tu hichi ambacho mnakiona saa hii au hichi ambacho mnakiona saa hii, lakini nimekuja kutengeneza njia. Maana kuna vitu vinapaswa kutengenezwa ili muweze kupokea kile kinachokuja. Na hapa anajaribu kuweka ubatizo ambao anasema mimi nabatiza kwa maji. Na hapa Yohana alikuwa anajaribu kuwakumbusha au kumtambulisha Kristo, lakini pia kutambulisha nini Kristo au kuna ubatizo mwingine muutegemee, si huu tu, hautaishia hapa, ila huu ni mwanzo, lakini yule ajaye nyuma yangu kuna kingine bora zaidi kinakuja. Na sehemu inayofuata anasema ya mstari huu anasema katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Maana yake hapa Yohana anajaribu kumtambulisha Mesaya, ya kwamba anajaribu kuambia wakati wote huu tunapoongea tayari mnayemtafuta yuko hapa, au yule ambaye mnamfikiri mnamsubiria tayari amekwisha kufika. Na anajaribu kuonesha kwamba kuna namna hawajajua tu, lakini yule ambaye anamfikiria au yule wanayemtafuta kwenye maswali ambayo wanamjaribu kumuuliza Yohana ni kwamba tayari yuko hapo. Na hapa Yohana anajaribu kutuwekea vitu kadha wa kadha ya kwamba kwa namna nyingine unaweza ukasema Yesu yuko tayari hapa, ila bado hamjajua tu, au bado hamjafunguliwa macho kuweza kuona, au bado macho yenu hawajaweza kumuona Kristo, lakini yuko tayari hapa mnayemtafuta. Na moja jambo la msingi ambalo tuone ni kwamba Yohana, huduma ya Yohana ilikuwa imebeba utambulisho wa Kristo kwa Wayahudi au kumtambulisha Kristo kwa Wayahudi. Na pia inawezekana kabisa Yesu kuwepo. Jambo la msingi ambalo nataka ukumbuke ni kwamba inawezekana kabisa Yesu kuwepo mahali Au Yesu kuwepo kwenye hali fulani, lakini watu ambao wako kwenye hiyo hali au kwenye hicho kipindi wasimtambue. Na ni jambo la msingi sana kwenye maisha kutambua, kuwa na uwezo, kwa Kiingereza wanasema discerning, kutambua au kuwa na utambuzi wa kujua Kristo yupo. Neno la Mungu linatupa uhakika kwamba Kristo hatatuacha, na huo ni uhakika mzuri sana kwa sababu utakupa kuwa na mtazamo tofauti sana, kujua uko na Kristo kwenye kila hali. Ikiwa umempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana yeye hatakuacha. Roho Mtakatifu atakuwepo naye, hatakuacha. Hili ni jambo la msingi sana. Na hapa tunaona sababu kuna watu wanaendelea kumtafuta Kristo, wanaendelea kutafuta huku na kule, wakifanya bidii sana. Tunaona wanafunzi walikuwa, tunamwona Yohana Mbatizaji alikuwa akiulizwa maswali kadha wa kadha ambayo ilionyesha watu walikuwa na shauku na wakitegemea ujio wa Kristo. Lakini kitu ambacho Yohana anajaribu kuwaonesha kwenye mstari huu ni kwamba mbali na kutafuta, Kristo alikuwa tayari katikati yao. Kristo alikuwa tayari kwenye maisha yao, au alikuwa pamoja nao kwenye hali ya maisha ambayo walikuwa wakiishi. Lakini changamoto ambayo walikuwa nayo ni kwamba walikuwa hawajaweza kumtambua. Na jambo ambalo la msingi nataka uone ni kwamba Kristo anaweza akawepo kwenye maisha yako, Kristo anaweza akawepo na wewe kwenye hali fulani, lakini haitoshi tu kwamba Kristo yupo, lakini ile swala la unatambua Kristo yupo au unatambua unahitaji msaada wa Kristo ni hatua ya msingi sana ambayo unaweza ukawa nayo. Nitakupa nafasi mwishoni ikiwa ungetamani kumpokea Kristo au ukiwa unatamani kumpokea Kristo kwenye maisha yako, kwa sababu Kristo yupo na yuko tayari, na si kwamba wewe unamtamani sana, lakini yeye amekuwa akikusubiri, amekuwa akisubiri wewe ufanye uamuzi wa kumpokea na kumkaribisha kwenye maisha yako. Ikiwa tutaendelea ule mstari wa 27 wa kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 27 na wa 28, neno la Mungu linasema, ndiye yule ajaye nyuma yangu ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Neno la Mungu anasema mstari wa 27 anasema, ndiye yeye yule ajaye nyuma yangu ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hapa Yohana Mbatizaji alikuwa akiongea kwa habari ya Kristo. Kama ambavyo tumesema, Yohana Mbatizaji alikuwa ni sauti ya mtu aliye nyikani, lakini pia alikuwa akiwaelekeza watu waitengeneze njia zao, wakitengeneze njia zao kwa ajili ya kumpokea Mesaya au Masihi ambaye alikuwa anakuja au ambaye ni Kristo. Na hapa tunaona anajaribu kuendea mbali, kujaribu kueleza na kujaribu kumtambulisha Kristo kwa Wayahudi. Hapa anasema ndiye yeye ajaye nyuma yangu. Yohana anajaribu kusema kwamba yeye alikuwa ni mtangulizi tu, au alikuwa anatengeneza njia, au alikuwa anaandaa. Kwa hiyo kama kuna kitu amekiona kwake, basi wategemee zaidi kutoka kwa yule ajaye nyuma yake au atakayekuja baada yake. Na hapa tunaona ya kwamba kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 15, huu unaturudisha nyuma kupata mtazamo mzuri zaidi. Yohana alisema hivi, Yohana alimshuhudia. Yohana sura ya kwanza mstari wa 15, neno la Mungu linasema, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Tunaona hapa ambaye anazungumziwa ni Kristo, na Yohana anajaribu kuweka msisitizo kwenye yale maneno ambayo alikuwa ameongea kwenye hii sura ya kwanza mstari wa 15. Tunaona akiarudia hapa kwenye mstari huu wa 27, anasema ndiye ajaye nyuma yangu. Maana yake hapa anajaribu kuona tu kwamba Kristo, Yohana anajaribu kuelekeza nguvu zote, au anajaribu kuelekeza umakini wa Wayahudi kutoka kwake uje kwa Kristo au uje kwa Masihi ambaye alikuwa akisubiriwa. Na sehemu hii ya pili ya mstari huu inajaribu kutufundisha mambo kadhaa, ambapo neno la Mungu linasema ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hapa kuilegeza kwa maana ya kwamba au kufunga viatu kwa Wayahudi ilikuwa ni kazi ambayo, au kwenye kipindi hicho ni kazi ambayo ilikuwa inaonekana kazi duni sana, au kazi ambayo walikuwa wakiwafanya watumwa. Sasa Yohana kujaribu kujitambulisha au kumtambulisha Yesu kwa namna hiyo, na kwamba yeye anachokifanya au kwamba yeye astahili hata kulegeza, maana yake ilikuwa ni kujishusha chini sana kwa Yohana Mbatizaji. Na hii inajaribu kutukumbusha jambo moja la msingi ya kwamba tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Neno la Mungu linasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Neno la Mungu limekaa na kutukumbusha na kutukumbusha na kutusii kukaa zaidi kwenye unyenyekevu, ya kwamba vile ambavyo Mungu anatupa, vile ambavyo Mungu anatufanikisha kuvifanya, kila wakati inatukumbusha tubaki kunyenyekea, ya kwamba kuendelea kunyenyekea kwa Mungu, kunyenyekea kwenye mamlaka kadha wa kadha ambazo anakuwa ametupa, Kwenye vitu kadhaa ambavyo Mungu anakuwa ametupa maelekezo kwamba tusifike hatua tukasahau na tukajiinua na kuona ya kwamba tumefanya kwa bidii zetu au kwa nguvu zetu, lakini tunapaswa kuendelea kuwa wanyenyekevu. Na tunaona hichi Yohana akijaribu kukiweka kwenye maisha yake ya kwamba alikuwa akimuelezea Masihi na akijaribu kila anapoweka ulinganifu kati yake na Masihi, tunaona Yohana alikuwa akijishusha sana. Sasa hii ni jambo la msingi ambalo tunapaswa kuwa nalo, kwa sababu kuna wakati kuna maswali mengine ambayo watu wanaweza wakauliza, au kuna vitu kadha, au kuna hali kadhaa tunaweza tukaingia ikatufanya tushindwe kuwa wanyenyekevu. Lakini jambo la msingi ambalo tunajifunza kutoka kwa Yohana Mbatizaji ni swala la kuwa wanyenyekevu na kuwa wanyenyekevu kwa Bwana na chini ya mkono wa Bwana. Na kiendelea mbele kidogo, ambacho tunaona ni kwamba ile mstari wa 28 neno la Mungu inasema, ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 28 sehemu ya kwanza, neno la Mungu inasema hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordan. Na hapa neno la Mungu limeweka ili tuweze kuelewa. Moja ya jambo ambalo neno la Mungu kwa nini zimezungumza mstari huu, moja ya jambo ni kwamba kuweza kuelewa ya kwamba hapa Bethania alikuwa anazungumzwa si karibu na Yerusalemu, lakini ambayo iko mbali, ile tofauti na ile ya Yerusalemu. Na hii ilikuwa ikionyesha kwamba watu walikuwa wakitoka sehemu mbali au kwa umbali mrefu wakienda tu kumsikiliza Yohana Mbatizaji. Watu walikuwa wakitoka wakifunga safari kwenda kumsikia Yohana Mbatizaji. Maana Yohana alienda kufanyia huduma yake nje kidogo ya mji. Sasa hii ilikuwa ikisababisha watu kufunga safari kwenda kumsikiliza. Na hii neno la Mungu limeweka ili tuweze kupata tafsiri ya shauku na kiu ambayo walikuwa nayo hawa watu kufahamu na kujua nini kweli kinaendelea, nini Yohana ni nani. Na inaposema walienda, maana yake walifunga safari wakamwendea kujaribu kutafuta kile ambacho walikuwa wanakitafuta. Leo unaweza kawa kuna makanisa karibu, watu hawaendi kumtafuta Bwana. Leo teknolojia imetusogezea vitu vingi karibu, nasikiliza hapo, maana yake injili na kufikia nyumbani, injili na kufikia ofisini. Lakini tunaweza tukaona shauku watu waliokuwa nao, walikuwa wakifunga safari kwenda kulitafuta neno. Leo kwenye simu zetu, kwenye mitandao, unaweza ukasikiliza neno la Mungu, unaweza ukasikiliza mahubiri kadha. Kwa hiyo kwenye kizazi chetu hatuna kisingizio wala hatuna sababu ya kwa nini hatumtafuti Kristo au hatumjui Kristo au hatumfahamu Kristo. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo najaribu kutukumbusha. Lakini pia sehemu ya pili ya mstari huu B, anasema ya kwamba alikokuwako Yohana Mbatizaji. Neno la Mungu asema kwamba hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani alikokuwako Yohana Mbatizaji. Hii ikimaanisha swala la ubatizo au ubatizo ambao alikuwa anaufanya Yohana Mbatizaji ilikuwa si jambo la siku moja, lakini alikokuwa akifanya, maanake kilikuwa ni kitu ambacho tunaweza tukasema ilikuwa ni jambo endelevu, sio jambo tu la siku moja, lakini nikiwa ni kitu ambacho kilikuwa kiniendelevu. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ambayo Yohana alikuwa akifanya akiwabatiza watu huko. Na moja ya jambo cha kujifunza ambao ni la msingi ambao nataka tuone kutoka kwenye mistari ambayo tumejifunza kutoka juu ni kwamba moja ya jambo la msingi sana ni unyenyekevu, na kwamba tunapaswa kuwa chini ya mkono wa Bwana na kile ambacho Mungu ametupatia tunapaswa kuendelea kudumu na kukaa katika unyenyekevu. Lakini pia ikiwa ya kile ambacho tunakifanya kinapaswa kuwaelekeza watu kwa Kristo, na Yesu hakuwa mtu wa kawaida, lakini watu wengi walishindwa kumfahamu, na wengine walikuwa labda katika kizazi chetu wengi wako katika usingizi wa kiroho, wengine hawako katika macho ya ndani, hawajafunuliwa kuweza kujua nyakati. Na nasi neno la Mungu anasema walikuwepo wana wa Isakari ambao walikuwa wakijua majira na nyakati. Sasa kuna watu ambao labda hawajui majira na nyakati, lakini Yesu yu karibu, lakini watu hawajui. Yesu yupo karibu sana kurudi, lakini watu wengi hawafahamu. Yesu yupo karibu sana kurudi, lakini watu wengi hawatilii maanani hayo. Sasa ni jambo la msingi sana ambalo unapaswa ufahamu ni kwamba unahitaji kutengeneza njia zako wewe binafsi, lakini pia tunapaswa kuwaelekeza watu wengine waweze kurudi kwa Kristo, lakini pia tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwenye vitu ambavyo Mungu anakuwa ametuweka na vile ambavyo Mungu anatuhasa au anataka tuvifanye kwenye maisha. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ambalo nataka ulifahamu na nataka ulione kutoka kwenye swala ambalo tumejifunza siku ya leo, ya kwamba moja, unamhitaji Kristo kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha nimesema kushuhudia wengine, unahitaji wewe mwenyewe kwanza. Huwezi kutoa kitu ambacho hauna, huwezi kugawa kitu ambacho hauna, unakihitaji wewe kwanza. Lakini pia huwezi kusema unanyenyekea, then huwezi kunyenyekea ikiwa hauna Kristo. Kwa hiyo vitu vyote vinamhitaji Kristo. Hivyo ukiwa unasema natamani kukushare habari nzuri, habari njema kwa watu wengine, sema natamani kugawa neema hii kwa watu wengine, huwezi kugawa kitu ambacho unahitaji kwanza kuipokea hii neema ya Kristo. Unahitaji kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Then baada ya hapo unaweza ukashuhudia na ukawavuta watu wengi kwa Kristo. Ikiwa uko tayari, sema, unaweza ukafuatisha nami nyuma ya sala hii. Sema, asante Bwana Yesu kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ninajua mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako. Yesu, nakukaribisha maishani mwangu, uwe Bwana juu ya maisha yangu, unioshe dhambi zangu na unifanye mtu mpya katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Baada ya sala hii umekwisha kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki na kuombea neema ya kukua na kuongezeka, lakini pia ukabebe ushuhuda ambao utawavuta watu wengi kwa Kristo. Amen.